Kwenye maisha kuna maneno ya wahenga ambayo waliweza kuyatumia zamani na yana maana kubwa sana, na wakasema kabisa ya kwamba usiache mbachao kwa msala upitao. Alafu pia vile vile mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu sana. Ukiwa unafanya kitu siku zote unatakiwa utegemea kwamba kile ambacho unapenda wewe kumtendea mwenzio, basi uhakikishe ya kwamba hicho hicho ndicho nao utatendewa. Lakini kama kuna kitu ambacho upendi utendewe na mwenzako, basi hakikisha na wewe umtendei vivyo hivyo, kwa sababu inauma, inauma sana. Katika story ambayo sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii, tunazungumzia story ambayo inamuhusu mwanadada Vanessa Mdee pamoja na Jux kulingana na mahusiano yao ambayo sasa hivi kila mtu ameshajua tu, na mwanadada Vanessa Mdee ameweza kufunguka na kuweka wazi ya kwamba yeye aliwahi kuachana na Juma toka miezi 9 iliyopita, ila cha muhimu ni kwamba tu alikuwa anafikiria ni jinsi gani ambapo ataweza kuiweka isiwe public iwe private, na pia akazungumza mengi sana akafunguka, na akiwa anaongea vile katika ukurasa wake wa Instagram akiwa yuko live chat na watu wakiwa wanaendelea kumtumia comments mbalimbali sana, ilikuwa inaonyesha ni jinsi gani ambavyo moyoni anaumia na kitendo kile hakijamfurahisha sana, kwa sababu yeye alivyoachana na mwanakaka yule, tutamzungumzia Jux ama Juma Kali, aliweza kuamua mahusiano yale kwa sababu wameshayavunja, basi yawe ya siri, iwe ni private, isiwe public kama kwenye social media wala vipi. Lakini mwenzake ni kama tu ameshindwa kwa sababu sasa hivi ana mpenzi mpya, tunaona kila mahali anadamshi naye, na kama sasa hivi wako Zanzibar wanakula starehe kwa muonekano wa picha ambazo Jux anaendelea kuziposti katika ukurasa wake wa Instagram, ni maeneo ya Zanzibar kule. Kwa hiyo wako Zenchi bwana, wanakula starehe kule. Sasa watu wanazidi kujiuliza mambo mengi sana, lakini kabla hata hawajaendelea kuumiza vichwa mafans wa Vanessa Mdee pamoja na Juma na pia wale ambao walikuwa wanapenda ile kapo sana, wakaweza tu kupata majibu kutoka kwa mwanadada V Money. Tunamzungumzia Vanessa Mdee, mwanamke ambaye huwa anatengeneza pesa yake peke yake, na ni mwanamke pia katika industry ya music ambaye huwa anajitahidi sana kufanya vizuri. Akaweza kuzungumza wazi kabisa na kuweka wazi kuhusiana na mahusiano yake yeye na mwanakaka Jux, ya kwamba sasa hivi hawana mahusiano, si juzi tu wala jana, hapana. Mahusiano yao yaliweza kuvunjika toka miezi 9 iliyopita, ila yeye alipenda tu iwe private na asiweke sana kwenye social media wala vipi, na akasema kabisa kwamba ni ngumu, lakini imebidi iwe hivyo kwa sababu kuna vitu vingi sana wanashare na mwanabidi iwe hivyo, haina namna. Kuna wakati tu ikifika sasa kwamba vituko vimezidi, inabidi sasa iwe mwisho. Na baadhi ya watu ambao wanamkubali sana mwanadada huyu waliweza kufunguka na kuongea mengi sana, na mashabiki pia waliandika vitu vingi sana, na yeye mwenyewe akaendelea kufunguka na kueleza mambo mengi na kusema yeye na Jux wamefanya vitu vingi sana, lakini ikafika tu mahali ya kwamba inabidi sasa kila mtu achukue time yake, kwa sababu vipo vitu ambavyo vilifanya iwe hivyo na hamna namna sasa tena ya kuendelea. Ndio maana nakwambia siku zote unaambiwa usiache mbachao kwa msala upitao, kwa sababu huwezi jua hicho ulichoacha kitakuja kukusaidia nini baadaye. Ndio hivyo ambavyo sasa hivi mastori yanazidi kuendelea. Sijui Juma Jux kakosea wapi, lakini ipo sehemu ambayo itakuwa alikosea na mwanadada V Money ama Vanessa Mdee akawa amechoka vituko katika moja na mbili. Sasa mwanadada Mange Kimambi kama tunavyozidi kumfahamu ni mwanadada ambaye huwa aachi kitu ambacho kimetokea kwa mtu yule ambaye anaona ni mtu sahihi na ni mtu ambaye anaipeleka jamii sehemu fulani hivi, huwa anaachia comment yake, alafu pia anaendelea kutoa mambo motomoto akiongea ukweli, na aachi kusema ukweli kwa sababu ndio uhalisia uliopo, na yeye anaongea vile ambavyo yeye anaona kwamba ilistahili kuwa hivyo. Sasa kama tunavyokumbuka, tukifanya throwback time, tukirudisha siku nyuma kidogo, mwanadada Vanessa Mdee aliweza tu kuhisiwa na stori za chini ya carpet pia zikizungumzia kwamba ana mahusiano na mwanakaka ama mpenzi wa mwanadada Elizabeth Michael, tunamzungumzia Majizo. Na mwanadada Mange Kimambi alifunguka na kusema kabisa kwamba ni bora tu hata akawa na huyo Majizo, kwa sababu Juma ni mwanaume ambaye kwa kweli anamchosha yule dada, alafu pia Vanessa anatakiwa kuwa na mtu fulani hivi ambaye anachapaa, tunazungumzia mapene mapesa marefu marefu. Hatakiwi kuwa na mtu tu ambaye yuko tu kispoti spoti aeleweke, hapana, anatakiwa awe na mtu ambaye anachapaa ndefu. Kwa hiyo Akamshauri tu akisema ni heri tu amwache mwanakaka Jux kwa sababu kipesa yuko sawa, na mwanadada Vanessa Mdee anatakiwa kae na mtu ambaye ni mpambanaji kama yeye ili aweze kupata pesa ndefu aendelee kuingiza mkwanja. Kulingana na hii story sasa ambayo sasa hivi inazidi ku make headline sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi wakihuzunika kulingana na ile ambalo mwanadada Vanessa Mdee ameweza kulizungumza juu ya mahusiano yake yeye na Juma kwamba waliachana miezi 9 nyuma iliyopita, si sasa hivi. Kwa hiyo watu wasiumie sana kumwazia yeye kwamba ni vipi wala vipi, lakini Jux tu aendelee kula raha kwa sababu hawana mahusiano tena na yeye ana shida, kwa sababu zilizosababisha waweze kuachana ni secret na zinamuhusu yeye tu na Juma, na hawezi sana kuweka public, lakini vitu ambavyo alizungumza na watu wakazidi kujiuliza ilikuwaje, inawezekanaje. Unapata mtu ambaye anakusaidia ama anakupeleka mbele kidogo kibiashara na vitu ambavyo mnashare, alafu mwisho wa siku unakuja una drop down, sio kitu kizuri. Ndio hivyo ambavyo watu wanazidi kujiuliza sana na kumuona kama mwanakaka Jux hajafanya kitu kizuri sana, na kama alikosea basi angetakiwa kushuka ili mapenzi yao yaendelee, maana kila mtu alikuwa anafurahia mahusiano yale. Sasa mwanadada Mange Kimambi aliweza kufunguka na kuandika haya hapa. Kwanza, kama tunavyofahamu, wimbo ambao una hit sasa hivi wa mwanadada Vanessa Mdee unaojulikana kama Moyo, kule ndani ameweza kuelezea hisia zake, ama tunaweza tukasema kwamba kuna vitu vingi ambavyo ameviongelea kule ndani ya kwamba ni jinsi gani moyo unavyomkosea, kwa sababu anaona kama pale ambapo anapenda tayari pamesha muharibia, yani panamfanya anakuwa kama anaumiza tu moyo wake. Kwa hiyo kaweza tu kusema kabisa kwamba moyo sasa hivi unamkosea na mambo ambayo unamfanyia ni kabisa kwamba yeye hajazoea anaumia. Na Mange Kimambi akaweza kufunguka kaandika hivi: I love this song, I have it on repeat, ingawa moyo wangu hujanikosea for so long. Alafu akaweka kimoji cha kulia. Alafu pia akaweza kuandika tu, ukitaka kuona video nzima hiyo hapo ya Moyo inayotoka kwa mwanadada Vanessa Mdee, akaweza tu kumtagia link hapo ili watu waendelee kufuatilia zaidi. Akazidi kufunguka na kuandika maneno fulani hivi, ambapo akazidi kufunguka na kusema kwamba alafu mnaomsema sema hebu mwacheni mtoto wa watu. Anamzungumzia mwanadada Vanessa Mdee, naendelea kunukuu. Jux alikuwa anamhold back sana, yani kwamba Jux alikuwa anamshikilia kwa nyuma, yani anamtegemea. Vanessa sio mwanamke wa kuwa na mtu kama Juma. La kwanza hilo. La pili akasema akuwa level yake kabisa, mimi nilikuaga na mshangaa sana, anawezaje? Bora amekuwa kajielewa na ka move on, atapata mwanaume mwingine na machua mwenye life linaloeleweka na ata settle down. Na hawa walamba midomo sio kabisa. Anamzungumzia mwanakaka Juma Kali, tunamzungumzia Jux ya kwamba ni mlamba mdomo na sio poa kabisa kwa level ya mwanadada Vanessa Mdee. Alafu pia kazidi kufunguka akisema jina lenyewe Juma haliendani na Vanessa hata kidogo. Huyu muasia sasa, huyu ambaye kwa sasa hivi ana date na mwanakaka Juma Kali, tunamzungumzia Jux mwenyewe, kiki zikiisha atamkimbia Juma peupe. Kukaa na mwanaume hana hela, hakuna cha maana anachokifanya. Yani akimaanisha kwamba mwanaume ambaye yuko naye hana hela, alafu hakuna cha maana anachokifanya zaidi tu ya kulamba midomo ambacho nacho ni kipaji. Alafu pia akamalizie kabisa kwa kumtagi mwanadada Vanessa Mdee akiandika wapare oe, yani kwamba kitu ambacho mwanadada Vanessa Mdee amekifanya ni kitu cha kishujaa sana, kuamua tu kufanya maamuzi yake sahihi, alafu akaeka viemoji vya kumpongeza akiwa anampigia mikono kinomanoma sana na kumpongeza kwa hatua ambayo ameweza kuifanya. Hii ndio story ambayo sasa hivi inaendelea sana katika mitandao ya kijamii na watu wakiendelea pia kufunguka na kuongea mengi kabisa. Na kama alivyoweza kuelezea mwanadada Mange Kimambi ya kwamba mwanamke ambaye sasa hivi ana date na mwanakaka Juma Kali, tunamzungumzia Jux, anatafuta tu kiki, na akaweza kueleza kabisa kwamba kiki zikiisha atamchoka mwanakaka huyo, kwa sababu ndivyo ambavyo mwanakaka huyo alivyo, ya kwamba hana kitu cha maana ambacho anakifanya. Lakini hatuelewi sasa wana mkataba gani na mwanadada huyo, na ni kweli ni mpenzi ama kuna mengine ambayo yanazidi kuendelea nyuma, ama tunaweza tukasema behind, ambayo sisi hatuyafahamu, mimi na wewe mtazamaji wa Bongo Touch. Lakini kwa sasa hivi ndio story ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii juu ya mahusiano ya mwanakaka huyo Juma Khalid pamoja na mpenzi wake mpya kutoka ukoo.
Asia. Alafu pia na mwanadada Vanessa Mdee kufunguka na kueleza ukweli kabisa ya kwamba sasa hivi na Jux hawana mahusiano, mahusiano yao hayajakatika jana wala juzi, wana miezi 9 kuanzia wavunje mahusiano yao yeye pamoja na mwanakaka huyo, na akasema kwamba alikuwa anaumia sana ni jinsi gani ambavyo ataweza kurelease ama kuelezea kipublic kwamba sasa hivi ana mahusiano na mwanakaka yule, kwa sababu ilikuwa ngumu. Hata tukifanya throwback pia tena ya kipindi cha nyuma ambacho Jux na Vanessa waliweza kukoseana. Mwanadada Vanessa alikosewa na Juma, Juma aliweza kumkosea kwa namna moja ama nyingine. Kipindi wakiwa wanafanya fiesta ya Tigo, akaweza kupanda jukwaani na kumuomba mwanadada yule msamaha, na kwa sababu unaambiwa penzi kikohozi alifichiki, ukilificha sehemu yoyote tu utaumbuka, maana huwezi kuzuia kikohozi. Ndivyo hivyo ilivyo na penzi, huwezi kulizuia. Kwa hiyo mwanadada yule akashindwa kujizuia, kwa sababu ni ukweli, ni uhalisia kwamba anampenda sana mwanakaka Juma Khalid, tunamzungumzia Jux. Akaweza kumsamehe mbele ya umati wa watu, akadhihirisha upendo alionayo kwa mwanakaka yule kwa kumsamehe kabisa, na wakaendelea na show yao. Lakini ndo hivyo sasa, sasa hivi ishakuwa hivyo, ishabaki story, unaambiwa imebaki story tu, acha aende tu, kwa sababu no way out, what can I do? Amna kitu ambacho anaweza akakifanya tena, ameamua iwe hivyo, alafu baki story. Lakini ndo hivyo ambavyo mwanadada Vanessa yeye hajafanya show off ya kutuonyesha kama ana mwanaume mwingine ama anataka kuanzisha dating wala kitu gani. Sio kwamba anashindwa, mwanadada mzuri ana uwezo wa kupata mtu ambaye anamhitaji, lakini kipo kitu ambacho yeye bado sasa hivi kinazidi kumuumiza, kwa sababu ni moyo ambao unamfanya ashindwe kufanya maamuzi ambayo anatakiwa kuyafanya. Lakini kwa mwanakaka yeye Juma Khalid kwake imekuwa rahisi, na kama tunavyoona sasa hivi anatamba tu, ni bata bata na yeye bata batani, wanakuambia watoto wa kibongobongo ya kwamba Juma sasa hivi anakula bata na kitu cheupe. Tunamzungumzia mwanadada ambaye ametokea huko Asia, anaendelea kula bata tu na mwanakaka Juma. Hatujui sasa nini ambacho kitazidi kuendelea kulingana na hili ambalo sasa hivi lina make headline sana katika mitandao ya kijamii juu ya historia ambayo inamuhusu kwanza kabisa mwanakaka ambaye pia ni mwanamuziki wa hapa Bongo, tunazungumzia TZ Juma Khalid ama Jux. Alafu pia tunamzungumzia mwanadada V Money Vanessa Mdee, pamoja pia na Mange Kimambi ambaye ameweza kufunguka na kutoa ushauri juu ya hayo ambayo yeye anayaona na kushauri vitu vingi sana na kumpongeza pia Vanessa Mdee kwa maamuzi aliyofanya ya kwamba amefanya kitu kizuri sana, mwache tu aende afanye mambo yake. Kwanza ni mwanamke fulani hivi ambaye anastahili kupata mtu wa hadhi yake. Juma hakuwa mtu wa hadhi yake. Alafu pia akadai kabisa kwamba hawaendani hata, yani jina la Vanessa na Juma hayaendani wapi na wapi, V na J havipandi kabisa. Ndio story ambayo sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii. Cha muhimu sana unatakiwa uendelee kutouch na Bongo, kwa sababu hapa ndipo ambapo unazidi kupata mastori matamu na ambayo yana make headline sana katika mitandao ya kijamii. Cha muhimu sana wewe ni kubofya tu neno lililoandikwa subscribe chini ya channel ya Bongo Touch ambalo liko kwa alama nyekundu. Ukishamaliza unabofya alama ya kengele ambayo itakujia baada ya kubofya neno ambalo limeandikwa subscribe chini ya channel ya Bongo Touch. Cha muhimu sana kuhakikisha kwamba unakuwa wa kwanza kabisa kuhabarika na Bongo Touch, alafu unaendelea kubaki hapa Bongo kwa sababu Bongo Touch ni ya kwetu sote. Endelee tu kutachi na Bongo. Hapa ndipo ambapo unapata mastori yote na maudambudambu yote ambayo yana make headline katika mitandao ya kijamii, tukiwa tunazungumzia Facebook, Twitter, Instagram pamoja na app mbalimbali ambazo zinaendelea kukuhabarisha wewe, na sisi tunakuchambulia mastori na tunakuletea hapa mezani ili uwe wa kwanza kabisa kupata story na Bongo Touch. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, ukiniita Anita Mbisi utakuwa umetisha kinoma noma. Chao.